Si unataka nauli, usipopoteza nauli wewe. Na unataka upewe nauli, hela ya chipsi na nauli ya kuja wiki nzima. Nakupa, usijali. Isipokuwa ufuate masharti, vigezo na masharti uzingatiwa, si ndio? Ila kwa kweli maidibu kidogo. Habari nauli umeipata. Ila kwa kweli nauli na hela ya chipsi au umepata.
Kwanza mimi napenda wazee kama wewe. Hiki kitambi nimenachezea chezea na kilalia.
Umeona tu, umeona kazi.
Nimempenda, usijali, haina shida.
Yaani kama nimeotea yani hapa.
Kweli.
Nimekota dodo chini ya mti. Ila kwa kweli bebe nango ye, ila uko unajua.
Baby nango.
Yaani wewe mbona alafu unajua kulamba wewe.
Kweli.
Ulimi wako. Manyo. Ila kwa kweli. Sasa bibi.
Jamani. Maana kila siku ulikuwa unanisumbua nataka mkwe mkwe, nimekuletea leo mkwe wako.
Ina maana huyo ndo bwana uliompenda huyo.
Ndo mkwe wako baba, nimekuletea.
Ndo mkwe wangu huyu.
Eh.
Baba, shikamoo.
Kuwa nao pote yako mwandawazimu, shikamo hiyo bibi malaya mkubwa wewe. Mwana wa haramu wewe, mpumbavu wewe.
God have mercy upon us.
Bibi. Ila kwa kweli. Samahani, samahani. Sawa mama eh. Hey, jamani. Habari yako bibi?
Salama tushikamoo.
Marahaba bibi nangu. Angu. Sasa ni hivi, samahani. Tena unisamee bure.
Hamna shida.
Kwanza umri umenipita kidogo, sawa?
Ndio.
Umri kidogo umeenda.
Bila shaka.
Kama nitakuwa nimekukosea kwa bahati mbaya, no problem, naomba unisamee.
Hamna tatizo kabisa.
Okay. Namuulizia kijana mmoja, huyu ni mjomba wangu.
Ndio.
Yaani ni mtoto wa dada yangu.
Ndio.
Wa mwishoni kuzaliwa, ameoa. Anaishi Mbagala Mbagala huko. Unaona bwana? Sasa nimeangalia angalia kile nikijaribu kuvuta picha ni wapi? Nikuja muda mrefu kipindi kile. Hata nilizaliwa kipindi hicho. Umeona eh?
Ndio.
Ehe. Unaona? Ndio najiuliza, huyu bwana mdogo bwana Mazito, nitamuona wapi, nitampata wapi mjomba wangu?
Nani?
Mazito.
Mazito?
Eh.
Labda uko ulikotoka kujaribu kuulizia ulizia.
Wewe ndio mtu wa kwanza. Na ndio chaguo langu la kukuuliza wewe. Nimekutana na watu wengi, ila mimi nimeangalia nimefikiria kuna chaguo langu la kumuuliza atakuwa ni huyu.
Aisee, hapana.
Mtoto mzuri, mtoto na milemeta, mtoto na mishavu kama chupi la devao ya Mungu, Mazito eh. Mazito.
Hapana, simfahamu. Labda unavyoelekea hivi jaribu kuulizia, labda unaweza ukampata.
Haya, basi yeye aishi. Ngoja kwanza, usio na haraka. Kingine, kiukweli nikwambie.
Ndio.
Japo mimi ni mtu mzima, lakini mapenzi hayanaga utu uzima, sawa. Usifanyage moyo wangu wote umekuangukia wewe, nakupenda mpaka haja kubwa inaniuma, wala lazima.
Ah!
Tena nikimwona mjomba wangu Mazito utakula la duniani, utakula bata, utakula kuku, mpaka kuku utaona aibu. Wala lazima. Mimi maisha mazuri kiaina, usinione hivi.
Jamani, dunia hii.
Nimefanyaje dunia?
Wewe mzee mzima unajielewa kweli wewe?
Yeye bibi nangu.
Yaani unavyoniona mimi hivi, mimi unavyoniona mimi. Eh? Unavyoniona mimi azi yako. Ujana wako na nani ufuze uje kula na mimi?
Na wewe unavyoniona hasa, unavyoniona mimi, hebu nione vizuri. Unavyoniona hasa hivi. Mimi hazi yako?
Yaani nimekuwa na mzee wa maana, nimekuheshimu, kumbe bure ovyo.
Wewe mtoto unatupa shilingi chooni wewe, unatupa fuko la hela kwenye choo bila sababu za msingi. Hapa maisha yako sawa, nielewe mwana wane. Wewe vipi? Wanenezi.
Haona lolote. Kwanza hebu kwenda huko. Unanipotezea tu muda wangu. Kwanza
Mtume roho yangu, na wewe kwenda huko. Na wewe kwenda, na wewe kwenda huko.
kwenda huko.
Una lolote? Umenenepeana tu kaputo.
God have mercy upon us.
Unataka kukumbatia sikukumbatie vizuri. Kwani mfuate kipotabu wewe vipi wewe? Hala bibi mie. Samahani nikuulize. Sasa samahani. Jamani, ila kwa kweli. Ai, jamani bebe nangu mtoto unapendeza haki ya Mungu.
Kweli.
Usinifikirie vibaya pale nilikuwa na ule demu yule. Yule demu bahati mbaya nilikuwa nimempenda lakini kupenda kwenyewe nene mno yule. Haki ya Mungu kumkumbatia hivi ukaona kumbatia ngumi hata siwezi.
Ah.
Wewe ndio size yangu mie sasa.
Hebu nikumbatie nione.
Ila kwa kweli. Ila kwa kweli. Unaona sasa?
Eh.
Hapa ndio la duniani. Unataka mimi unavyotaka wewe mwenyewe. Hani pia hali yako bibi.
Safi, sijui wewe.
Na mimi alhamdulillah bora wa afya Mwenyezi Mungu ananipa kampani, haja ndogo ninapata, haja kubwa ninapata, wala sina wasiwasi. Ila kwa kweli nisipoteze muda binti.
Kwa kweli.
Roho yangu imekupenda. Haki ya Mungu. Mtoto mzuri, mtoto mchina si mchina. Mtoto nimekumaini, mtoto nimekupenda kweli kweli. Naomba nikubalie, unilizie. Moyo wangu utulie usije ukaniua na pressure, sawa? Ila kwa kweli.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Yeah.
Mimi nimekuelewa na nimekubali. Si unajua sina mambo mengi.
Au sio? Akisa mimi ndo nielewe kitu, mimi mtoto mzee wa kijijini, sawa?
Eh.
Na huku mjini mimi mgeni mgeni. Sina mbele wala nyuma. Sina senti tano.
Ah.
Nimekupenda bure tu. Unaona, na imani kwamba mtoto mzuri kwa ladha yako, hutaki mihela. Wewe unapenda la dunia, si ndio?
Wewe usijali, mimi mwenyewe nimekupenda. Kwanza mimi napenda wazee kama wewe. Hiki kitambi niwe nakichezea chezea na kilalia.
Umeona kazi.
Nimekupenda, usijali, haina shida.
Yaani kama nimeotea yani hapa.
Kweli.
Nimekota dodo chini ya mti. Ila kwa kweli.
Baby nango.
Bebe nango, yeah, ila kumbe unajua. Yaani wewe mbona alafu unajua kulamba wewe.
Kweli.
Ulimi wako.
Ah.
Manyo, ila kwa kweli. Sasa bibie, la msingi mimi sina senti tano.
Jamani. Eh.
Sema labda na stare yote natakiwa tuingie gesi. Sio kwenye miogo. Mjini hakuna shamba ya ukaingia miogoni. Mjini hapa ndio hivyo uingie gesi.
Ah.
Unafanyaje sasa? Unanifadhili vipi? Na mimi nakupenda mtoto wa watu.
Ah, hilo wewe usijali. Mimi kwa sababu nakupenda, nitalipia gesti, kula, kila kitu juu yangu mimi. Unipe tu burudani.
Kwani unafanya kazi gani?
Mapema sana kujua, usijali.
Au sio? Ila kwa kweli, kama watoto sasa wana balaa, watoto sasa wana balaa.
Eh.
Ila usiniue, sawa?
Ah, msijali.
So ndio kikili kikili tena mara uone nimekufa kwenye kifua. Ila basi I love you.
Jamani baby. I love you.
Tunaonana wapi? Mimi nina kiswaswadu hapa kama kawaida. Sasa watu wa shamba sisi, mimi nina kiswaswadu. Nipe namba zako.
Sasa ngoja kuandikia hapa. Ah, utanibipu tu mimi nitakupigia.
Haina shida.
Ah, naelewa hivi mara moja alafu tutawasiliana.
Haya, asante. Na mimi kuna kijana wangu namtafuta miaka mirefu akionana naye.
Bye baby. Ah.
Kwa hiyo na mimi nazidi kumtafuta kijana wangu.
Basi usijali.
Basi usijali naye pia. Ila kwa kweli. Yeah. Bebe nangu. Yeah. Sasa si afadhali ya huyu. Huyu amejieleza hana tatizo. Yule kwanza, wewe mzee, hebu nigeukie kwanza. Hebu nione, nikuone na nini? Wako uone mtoto yule kudadadeki. Kudadadeki. Ila kwa kweli. Mbona nitakufia kifuani ya senti? Yeah.
Usi mjomba.
Hey.
Mjomba.
Jamani, kama nimebahatisha mimi.
Mjomba vipi tena?
Yaani kama nimebahatisha.
Sio kama umebahatisha. Mjomba mbona hutoi taarifa unakuja? Mimi nishakwambia mjomba mambo ya huku sio.
Sasa lawama za nini mjomba? Baada kwanza useme kwanza mjomba karibu umefika salama. Nimekutana na vikwazo kibao kwa njiani nikotoka na kukutafuta wewe mjomba wangu. Unaona hapo? Japo umeniambia usije mjini. Mimi nimekusurprise. Nimekuja nataka nijue huko mjini kuna nini mpaka unaniambia nisije mjini.
Ah, wewe mjomba hujui tu huku. Angalia tangia umetoka kule umefika hapa, umeona mtu wa kisamvu wote hapa?
Sasa kisambu si ndio za ulete za nani kijijini kule kisambu kitu gani?
Huku mjomba unachotaka lazima ununue, hamna cha bure. Kule nyumbani wewe unatoka unaenda unachuma, unarudi. Huku mjomba tatizo hela. Ah. Mjomba bwana.
Sasa mjomba, kwani mjomba nikuulize kitu. Una chakula wewe mjomba na si ndo na chakula mimi, wewe unashindana na njaa hapa. Ona ulivyonenepa kwa ndo umenenepa kwa raha zako. Unashindana na njaa au na njaa? Si unakula na mkeo?
Mimi bwana mjomba bwana, mimi nikikwambia nisikilize bwana. Mimi nikikwambia nisikilize bwana. Umekuja na nini?
Nije na nini? Zaidi ya nguo zangu nakaa mwezi mmoja tu na naondoka. Nimekuja na nguo zangu hizi. Za kukaa mwezi mmoja tu basi mimi ninenepe.
Mjini mkae nyie tu mlela duniani nyie. Nguo hizo.
Mimi nilikuwa nategemea mjomba kama umekuja kama hivi umeshtukiza. Sasa hivi una roba la mahindi hapa, bwana tii ili hapa.
Yeah.
Hapa umekuja na gunia la mchele, tunaeka ndani.
Hi. I.
Kweli mimi nitajua napambana vipi au sio?
Yeah.
Tutafute mboga.
Hi.
Unakuja na nguo zako?
Bibi nangu hiyo bibi nangu ni nani na mboga tena.
Ah.
Hey, wewe ndio uko mjini huko, sikiza nikwambie. Kwanza sijakwambia vikwazo nilikutana navyo. Yaani nimekutana na changamoto kwanza, ndio maana nyinyi mjini mna faida. Na ndio maana mjomba unakataa mimi nisije mjini. Nimekutana na mtoto wa kwanza, mtoto mzuri, mtoto ameenda shule, mtoto kajazia, mtoto mnene, mtoto na mishavu kachupa defao, kuda dadeki. Hey, ndio maana mjomba sema usije mjini. Kumbe nyinyi mnakula vizuri wenzetu. Unaona mtoto nikampiga somo, nikampiga somo, nikampiga somo, nikampiga somo. Kwanza nilifanya naulizia kule kwa mjomba kwanza. Kumbe fisi. Huyo mtoto kanitolea nje sio mbaya. Hapa na hapa kidogo mtoto mwingine. Huyo ndo mkali huyo mtoto huyo kudadadeki. Kudadadeki mjomba. Mjomba mtoto wa pili kabinuka, mtoto katulia, mkujuu mwembamba.
Unajua umeachaga.
Lakini huku sasa, huyo ndo kanielewa mimi sasa huyo. Wa kwanza kaniletea malinje linje, oh, si wewe mtu mzima, ujana wako ngamba kwenda, nikamwambia kwenda wewe kwenda. Kwenda mimi nikamwambia na yeye kwenda lea mbali. Kudadadeki. Huyo wa pili huyo kanipromise saa 12 saa moja moja na namba zake amenipa hapa.
Sasa kitu ambacho nikwambia hujui sasa.
Kudadadeki. Hela ya gesi ananilipia yeye, wewe unalalamika hali mbaya. Mtaka ananilipia hela ya gesi. Kudadadeki demu huyo. Hela ya gesi kila kitu na ana hataki hela wala nini. Nenda kulala duniani mtu mzima, mtoto wa mjini nenda kula mtoto wa mjini.
Mjomba, huku ni mjini.
Kudadadeki.
Cha kwanza ukijue kabisa, mwanamke anakulipia guest yeye. Unajua anafanya kazi gani? Unajua kama mke wa mtu au sio mke wa mtu?
Ah, hiyo sitaki kujua hicho bwana wewe. Kikubwa kupata raha tu duniani. Mambo ya mke wa mtu si mke wa mtu, yeye haikuhusu. Kikubwa kupata raha tu duniani, no problem. Mjomba.
Ukizalilika hapa mjomba, mimi nakukataa.
Ah, unaanza wapi kumkataa mjomba wako? Damu damu ndo mamako anazaliwa mamako anazaliwa mie. Unanikataje kwa mfano? Ah we.
Wewe unaenda guest. Unajua uko guest kama mumeo anamfuatilia.
Nalipiwa.
Unalipia? Basi mjomba karibu.
Nalipiwa. Mtoto mtamu kishendi, mtoto mkali.
Mjomba karibu.
Asante mjomba wangu. Una chakula wewe, haya ndo maneno. Nachokula wewe na mimi ndo ninachokula mjomba wangu. Haya, what is this? Eh?
Mke wangu.
Bora mkwe na aje.
Mke wangu.
Yupo kumbe mkwe ndani yupo.
Njoo kuna mgeni hapa.
Njoo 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 mkwe. Yaani mtoto mkali.
Ngoja aje bwana.
Amenipromise mwenyewe mjomba. Mjomba hatari duniani.
Kazi hizi jamani. Beme yangu.
Ila kwa kweli.
Mkweo.
Ume.
Mjomba wangu ndio yule alikuwa anipigia simu sana, mjomba nataka nije, mjomba nataka nije.
Kwa hiyo hapa mjini kweli.
Ametu surprise leo.
Ila kwa kweli.
Shikamoo, kari shikamoo, shikamoo mjomba.
Kuwa nao pate yako.
Vipi tena?
Sasa ndo nashtuka tena hapa kweli mjini haki ya Mungu. Huyu ndo mkeo?
Ndio mkweo huyu na anakusalimia uitikii.
Mama yangu. Si ndo demu mwenyewe kaniambia nitakulipia gesi tena kanitongoza yeye mwenyewe haki ya Mungu. Wewe mzee nakupenda. Mzee I love you. Nakupenda kweli mzee unaonekana wewe mtamu wewe. Huyu mtoto huyu ndio mkeo? No.
Kwa huyu mjomba ndio alikwambia kwamba mimi nitakulipia guest na kila kitu.
Huna mke humo.
Eh?
Mke huna humo.
Mke wangu.
Hapo mke huna. Mama yangu watoto sasa hivi wanuksi kweli watoto mjini hawa. Hey. Wanatupa fustari mpaka wazee wao. Ai, wanapiga fustari mpaka kwa babu zao. Stari mpaka kwa babu zao. Hawaogopi. No. Watoto sisi kiboko. Hii hatari. Wanatuchezea mpaka babu zao.
Samahani mzee wangu.
Samani.
Samahani nina shida kidogo. Shikamoo.
Shida ni shida gani we mwanafunzi, shida gani? Wakati una wazazi wanakusomesha, unapata raha duniani, shida gani? Una shida ipi mwanafunzi wewe?
Samahani baba, wakati niko darasani kuna wanafunzi wenzangu walinishikia begi. Sasa nataka kwenda nyumbani naangalia nauli sioni. Sasa sijui kama nimepoteza au wao wamenichukulia.
Ah, unataka nauli. Kwa wewe umepoteza nauli.
Naomba unisaidie nauli.
Sasa bibi nango, sita nikwambie kitu. Mimi nitakupa nauli na hela ya chips.
Kweli?
Umeelewa eh? Kwa nauli yako ilikuwa bei gani mama?
Ilikuwa 1000.
1000. Mimi nitakupa 1000 nauli yako, unaona eh? Halafu nitakupa na hela ya chips. Umeona eh? Eh. Ah, twende kanichukue. Nifuate mimi sasa, twende kachukue. Follow me. Na mimi naongea kwa Kiingereza. Sio unajua Kiingereza wewe? Follow me.
Sawa.
Nifuate mimi nikakupe hiyo nauli na hela, sawa? Eh, let's go. So naomba nauli mtoto mzuri. Ah, twenzetu.
Unapotaka nini tena? Sasa si unataka nauli, usipopoteza nauli wewe. Na unataka upewe nauli, hela ya chipsi na nauli ya kuja wiki nzima. Nakupa usijali. Isipokuwa ufuate masharti, vigezo na masharti uzingatiwa, si ndio? Ila kwa kweli my dear, hebu kidogo. Haba nauli umeipata. Ila kwa kweli nauli na hela chipsi au umepata? Ah, njoo, njoo. Njoo, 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 usiogope sawa?
Haya.
Njoo. Usiogope, utapata nauli. Ndiyo my dear.
Pole na kazi mume wangu.
Mwenzangu, kazi ni kazi, najua linawaka kweli kweli, no problem.
Pole.
Lakini watu wanasema oh, sijui mwaka mgumu, mwezi huu, mwezi wa kwanza tunasomesha watoto mwezi mgumu. Mimi na wewe tunakula bata.
Tuna enjoy tu mume wangu, hamna hata shida yoyote.
Mpaka kuku naona wivu.
Tunakula kipupwe, fulu kipupwe.
Ye, bebe nangu. Ila kwa kweli. Sasa basi la msingi mimi nimeona vipi?
Ndio mume wangu.
Leo napendelea tule ugali na kuku wa kienyeji. Pesa zinazo mpenzi wangu.
Swa daktari.
Au sio?
Hapo hapo mume wangu, mimi nitakupikia vizuri maana kitu unachokipenda wewe.
Hey. Watu wanasema bwana la ujipe mwenyewe usingoje kupewa maidia uongo.
Ni kweli.
Bebe nangu ye. Maana walimwengu wanasema la ujipe mwenyewe kwa raha zako. Hey.
Haswa.
Huyo mwanao. Karibu.
Binti, karibu.
Karibu binti.
Asante. Shikamoo.
Maraba.
Marahaba, jambo. Haya karibu.
Jambo.
Baba karibu.
Maana jua kali, unataka maji ya kunywa? Tukusaidie maji baridi, maji ya moto, maji ya bombani, maji ya duka. Haya lazima mgeni umuulize, jua kali mama watoto.
Nini kweli jua linawaka.
Vibaya mno.
Karibu binti yangu mzuri.
Mimi naitwa Bwana Mzange ama Kingwendu Ngwendulile, mke wangu anaitwa Bi Sofia. Haya tukusaidie nini binti wa watu?
Nimekufuata kwako maana mwalimu anapiga simu, simu zako pokei.
Mimi nipigie simu mimi mwalimu mwenzake au mimi mwanafunzi? Ananipigia simu kuhusu nini? Mimi mtoro wa shule. Ananiita mimi mtoro wa shule, umenifuata niende shule nikapigwa bakora mimi nani mwanafunzi?
Hebu ngoja kwanza mume wangu.
Licha ngoja kwanza nimuulize vizuri.
Subiri kwanza mume wangu. Msikilize kwanza, mpe kwanza nafasi aongee. Ehe, binti hebu ongea kwanza.
Kumbe huna lolote.
Nisikize nikwambie, lengo la kukupigia simu ni moja. Lile jambo tulilofanya siku ile limeshatokea puani.
Kipi hicho?
Kila mjumbani ukumbuke ulivyonipeleka mjumbani.
Hebu subiri kwanza binti.
Mtoto ana laana huyu.
Mume wangu, kwani unamjua huyo?
Hako. Mimi nimjulie wapi?
Wa binti?
Nimjulie wapi?
Unamjua huyo?
Sikia nikwambie, ile siku unalopeleka mjumbani kule tulikoenda, hapa nipo sasa hivi mimi nina ujauzito. Na ndio maana mwalimu anakuta shule. Huyu mzee mimi namjua na tunajuana, umenielewa? Kuna siku mimi nilikuwa shida ya nauli. Huyu mzee kanichukua kanipeleka mjumbani. Akanipa hela ya nauli, akanipa na hela ya chips. Na hapa nilipo mimi sasa hivi nina mimba. Kwa hiyo unaitwa shuleni.
Mume wangu.
Kujua watoto sasa hivi ngoja nikwambie mke wangu.
Yaani
Watoto sasa hivi wanapojua kusema haki ya Mungu anataka kufunga. Na anaweza kuona kama anaongea vitu vya ukweli.
mume wangu kwanza naomba unisikilize.
Bwana, sio kweli. Yeah.
Kwa mume wangu umekosa mabinti wote wa nyalika langu, wa nyalika lako, umeenda kutembea na mwanafunzi. Huyu si mtoto kabisa, huyu lika la mwanao.
Lakini kwambie kitu. Huyu mwanafunzi kanataka mwenyewe. Mimi kama kutembea naye nimetembea naye siku moja. Sasa siku moja mke wangu mimba inaingia. Hebu niambie kweli. Hiyo siku moja kwa nimempeleka kwenye mjumba. Kataka hela nauli, kapoteza nauli mimi sina baba na nikaona nauli yangu haiendi bure. Nikamwambia nitakununulia chips na nauli.
Ha! Mume wangu.
Ndio kuna kajipendekeza mwenyewe twende kwenye mjumba ndo nje siku moja tu wapi basi. Haya hii mimba imeingilia wapi? Hiyo mimba imeingia wa binti tuheshimiane. Wa binti naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane. Tena uondoke mwana kuondoka tuheshimiane
Hey.
Kwenda wapi?
nitakupiga makofi.
Niende wapi? Sikiza nikwambie mzee. Siendi kokote.
Subiri.
Maana
Tuheshimiane usiniharibie siku.
Subiri kwanza.
siendi kokote.
Yeah.
Siendi kokote.
Subiri kwanza.
Wa mtoto wewe.
Yaani mume wangu hapo siku ishaharibika kabisa.
Wa mtoto wewe.
Mimi siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa na sitaki kukubali chochote. Huyu binti yuko sahihi. Amepita nyumba ngapi mpaka aje hapa?
Ehe.
Iko ni cha kwanza. Hapana. Hapa moja kwa moja tuende polisi.
Kuna nini?
Tuende polisi. Huyu binti umempa mimba mwanafunzi.
Sasa wewe nipeleke polisi wewe mwanasheria.
Mume wangu tunaenda polisi.
Ah wewe mwanasheria.
Mimi siwezi kukubali.
Nimekueleza nimekueleza nimekwambia vitu vyote kwamba huyu mtoto kayataka mwenyewe.
Vaa viatu tunaenda polisi. Vaa viatu. Siwezi kukubali.
Siku moja tu anampaje mimba siku moja?
Mume wangu vaa viatu. Tunaenda kwenye uongozi. Tunaenda polisi.
Huyu bado mdogo, huyu ni mwanafunzi mume wangu. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu?
Na mimi hapa mimi nilimwambia tu anisaidie nauli nimepoteza. Akanipeleka mjumbani akanipa 10,000.
Bora ungemsaidia.
Kwani umekubali? Ah, kwa nini umekubali? Kwani usikatae?
Ha?
Ah, kwani usinibanie?
Hey.
Kwani usinibanie?
Vaa viatu tuondoke.
Mbona
Uning'ang'aniza.
Vaa viatu
umenilegezea?
Uning'ang'aniza.
tuondoke.
Mimi navaa viatu navaa viatu tunaondoka, kile naenda kumuongezea mimba.
Siwezi kukubali. Ha?
Ye, twende polini.
Unataka kumwongezea mimba tena?
Naenda kumuongezea ujauzito.
Ah, mume wangu hapana.
Twende tukaongeze kipaja, twende.
Twende.
Kuwa nao pote yako mwandawazimu, shikamo hiyo bibi malaya mkubwa wewe. Mwana wa haramu wewe, mpumbavu wewe. Yaani mwana katika kuchagua kote ndio umemchagua huyu malaya huyu.
Yaani nimeshakuwa mgonjwa juu yako. Yaani bila wewe siwezi kulala sasa. Sasa sijui wewe shida yako nini? Tuonane, wewe unaingia huku unatokea huku, unaingia huku unatokea huku. Kuonana yenyewe kwenye wiki sasa hivi kwa mara mbili. Kweli?
Unajua nini mpenzi wangu? Mambo mengi sasa hivi. Mambo mengi ndio maana imekuwa kuonana sasa hivi imekuwa changamoto. Ila sio kwamba nini, ila mimi nakupenda.
Ah, mimi sipendi bwana.
Usikasirike bwana. Hamna usijali. Usinune.
Au kuna mtu upo naye?
Hamna, ni wewe tu.
Unadanganya sasa.
Hamna, siwezi kudanganya.
Kweli?
Vitu gani? Unakosa nini bibi kwangu? Nini ninachokiona hapa ni macho yangu ama vipi? Ni nani huyu? Eh?
Vipi bwana?
Nini huyu? Bwana mdogo?
Eh.
Nini unanifanyia ndugu yangu? Usi mamako lakini. Eh? Usingizi wangu bwana mdogo na unapata la duniani kweli? Maisha gani haya? Eh? Ushawahi kulogwa, ushawahi kulogwa.
Kuna nini? Sasa mzee uniloge sababu ni nini? Ndio sijakuelewa hapo.
Sasa hujui kama mimi mke wangu. Eh? Hujui kama mke wangu na natarajia kuoa huyu. Dogo wewe. Naomba tuheshimiane. Kama ulikuwa hujui ndio ujue kwamba huyu mimi ni mke wangu.
Ni mumeo kumbe?
Umeelewa vizuri? Ah, kwenda nyumbani. Nyanyuka, toka. Pumbavu wewe. Acha malaya, utakufa wewe bwege. Utakuja kunyonya macho na malaya wako. Jiangalie. Wewe vipi wewe? Chizi. Haki ya Mungu. Mwanangu kibanio. Mimi napenda tamthilia. Tamthilia na mbuga za wanyama. Napenda kweli simba anavyomkamata mwenzake na mwenzake anamkamata simba, ila kwa kweli.
Simba anamkamata chura.
Hapo sasa. Ila bebe nangu.
Nzuri.
Wewe unapendelea nini?
Mimi napenda kufuatilia tamthilia ya Ottoman.
Ottoman.
Nzuri sana.
Mimi naogopa inauana uana katana mapanga mule. Usiku huwa naota.
Sasa wewe si mzee, ushazeeka ndo maana.
Ah, maana ukizeeka mmoja utotoni.
Simba kummeza chura.
Ndo maana yake. Yeah, ila kwa kweli napenda michezo hiyo ya kumezana mezana chura na meza mwenzake. Ila bebe nango. Ila kwa kweli.
Yaani baba bwana.
Sasa mwanangu tuache projo projo sawa? Mwanangu umeshakuwa mkubwa. Naona ajabu mpaka lini utaishi na baba yako ndani ya nyumba? Mwanangu sasa ushakuwa tele bien. Yaani eske c'est bien na comprendre. Ushavunja ungo mwanangu. Sijaona hata kama namna gani vipi, sijui handsome boy wako ulitambulisha bwana wewe handsome boy wangu au huyo ndo namtegemea. Eh bwana, mimi nakutegemea wewe sasa hivi. Ukakaa na baba ndani ya nyumba hata tutisi vibaya. Oh, tafuta uniletee na mimi mkwe mwa maana mwenye maisha yake. Sio unaniletea mkwe kapupu na mleta mkwe nani mwanamume suruali. Mlete mkwe kwa huyu mkwe, yes, atamsaidia hata mzee wangu akipata matatizo atamsaidia. Mwanangu wewe mzuri ujue. Mwanangu na macho ya kuvuta. Mwanangu na macho kama mamako mzazi. Yaani mwanangu ukiniangalia kama unaniita vile babako mwenyewe ndio vile tena.
Ni kweli baba, lakini mimi sikutaka kukurupuka. Nihitaji nikutafutie mkwe ambaye hata nikimleta kwako hawe mwenye msaada na we baba yangu, hawe mwenye msaada pia na mimi.
Ndio maana yake. Yeah.
So eti nilichukua tu kwa lijitu lijizi limevuta mibangi si ni nini nini nilete hapa.
Hangu.
Mzee wangu ungenitoa akili.
Bebe nangu.
Lakini mimi nitamleta mkwe wako muda sio mrefu.
Ndio maana yake. Mulete mkwe. Na mimi nijue kwamba kumbe mimi nina mtoto mzuri aliyofanana na mama yake mzazi. Mtoto English figure we. Eh?
Yaani baba.
Nashangaa kwa nini nisipate mkwe. Eh? Na mimi nataka niitwe babu.
Nitamleta baba, usijali.
You know?
Nimeshampata. Kwa hiyo nitamleta na utamfurahia
Au sio? Sio vyema unakaa na babako ndani mara tu mara umenipikia kule mwanangu nakula mara tumeongoza na huko. Watu wananihisi vingine kwamba vipi bwana mkubwa ule. Walimwengu ni wabaya.
sana.
Tafuta mume bwana uishi naye bwana.
Basi.
Basi mwanangu ni hayo tu ndio nimekuitia hapa. Unaona bwana, kwa la msingi wewe endelea kunifanyia fanyia mpango wa mankuli nipate la duniani, sawa?
Sawa baba, hamna shida.
Au sio?
Haya.
Au kuna makosa?
Makosa hamna.
Au nimekukosea?
Hamna, umeniambia ukweli mwanao.
Au sio?
Sasa mpaka nafikia baba unaniambia tena jambo hilo. Hapo unajua ya kweli mimi sasa ni mtu mzima, mimi niwe na kwangu. Mpaka baba unaniambia hivyo.
Unaona? Sasa je, nakuaminia mwanangu.
Haya baba.
Haya, kanipigie mapochopocho nipate la duniani.
Haya.
Kwani miguu ya kuku minua mingapi? Ni rosti ile, ndio maisha yetu, rosti. Ukipata mume ndio tutakula vizuri, sawa?
Tunaona nimechukua 20 ili 10 tule mchana, 10 jioni.
Haina shida.
Au jioni kupika ugali wa muhogo.
Dona.
Dona. Kajumba.
Muongo mwenzako akienda chooni haja kubwa ngumu, ila kwa kweli.
Yaani basi sawa.
Haya mwanangu. Maana tunaishi kama tuna mjukuu wake, ila kwa kweli una matano ndani ya babu yako vipi?
Haya.
Maana nishakuwa babu tena.
Yaani baba bwana.
Mwenzangu.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Kajitahidi mzee wako.
Asa unajua mzee wangu hapendi vitu vibovu. Ndio maana hata nyumba yake yenyewe ukiangalia heli.
Safi. Kumbe sijakosea sehemu kuja kuoa, au sio?
Unaanza na wewe maneno maneno. Sasa sijui baba atakuwa yuko ndani. Baba! Baba! Baba!
Mwanangu.
Oh, kuna ugeni.
Mbona umekuja kimya kimya?
Si unajua tena baba. Maana kila siku unanisumbua.
Umekuja kimya kimya mwanangu.
Nimekuletea mkwe wako. Maana kila siku ulikuwa unanisumbua nataka mkwe mkwe, nimekuletea leo mkwe wako.
Ina maana huyo ndo bwana uliompenda huyo.
Ndo mkwe wako baba nimekuletea.
Ndo mkwe wangu huyo.
Baba, shikamoo.
Kuwa nao pote yako mwandazimu, shikamo hiyo vipi malaya mkubwa wewe. Mwana wa haramu wewe, mpumbavu wewe. Yaani mwanangu hata kuchagua kote ndio umemchagua huyu malaya huyu. So mimi nimemfumania na mama yako. Mama yako nataka nimuoe, nifanye na maisha. Nimemfumania huyu huyu huyu. Huyo malaya wako huyu.
Kumbe umemfumania baba?
Na utoke hapo, sitaki nikuone. Nishakwambia uondoke, nishakwambia uondoke na sitaki nikuone. Nimesema changanya mbaliga uondoke. Ondoka malaya mkubwa wewe, mwandazimu wewe.
Kibanio.
Haya kwenda kwenda kibanio ndo nani? Kwenda kwenda haya kwenda. Kwenda. Pumbavu. Alafu sikia nikwambie. Tafuta, nimekwambia tafuta watu wenye maana, watu wenye hekima, watu wenye busara zao. Sio niletee malaya kama pumbavu. Si malaya huyu mjinga huyu.
Samahani baba, mimi sikujua.
Unapakia pakia ovyo ovyo tu. Nini sinyanyua nyoro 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 nyoro. Na ukome mwisho wako uelewe mpumbavu. Na kwanza leo nakutafuta mimi mwenyewe.
Mchumba?
Ndio maana yake. Mimi na watu serikalini kule hawana shida, wako vizuri na hela zao. Unaniletea malaya huyu. Nimemfumania na mama yako, nataka nifanye na ndoa, nimemfumania hizi vile bogasi. Ukome kuanzia leo kuniletea malaya. Pumbavu wewe. Ushaniharibia siku wewe. Nilikuwa naenda msikitini nikaswali, sasa ushaniharibia siku. Kabla nikachukua udhu tena mara pili, nikaoge tena mara ya pili. Nabidi nikaoge tena, ushaniharibia wewe. Ushanitolea udhu wangu. Bo.
Samahani baba.
Pumbavu.
Twende.
Hebu ongea.
Bwana, mke wangu anaitwa Sina Jina. Ukimuuliza unaitwa nani, atakwambia mimi jina langu naitwa Sina Jina.
Na mtoto mwingine kwako?
Ana kaja moja kwa moja kufensi wewe. Una
Okay, cut.
Mzee kweli bwana. Eti huyu mwanao.
Mwenyewe kufensi wewe, una nini bwana?
Wewe mwanangu, mwanangu.
Okay, endelea.
Okay.
Labda nani? Labda kafanyaje? Labda kaja kapotea njia, labda kapotea njia.
Kaja kwa mama ya kunywa.
After shot. Action.
Mimi ni mwanafunzi, mwalimu ananiita nipige, mimi ni mtoto. Mwalimu mwenzangu mke wangu, sio ya kucheka.
Pause.
Au sio my dear.
Wewe umeatimba.
Leo umekanyaga. Okay.
Akicheka ndio ni matamu bibi, ni safi. Kwa sababu yeye ni safi baadaye kije
Sasa ungekuwa
Atakuwa kama anajua nguvu.
Si huyo anacheka lakini watu wanacheka sana, nacheka mimi maneno yangu na watoto mimi ni comedy.
Sababu tukio linalofuata ni kubwa, sitaki.
Asa basi bora watana, yani mume wangu msikilize kwanza, wanacheka wana flashback.
Kicheko cha kuigiza kinajulikana, cha kweli kinajulikana.
Ni nzuri Cha ukweli ndio kitamu sasa, sio cha kuigiza. Nataka kile cha ukweli kama anakicheka.
Okay, after shot.
Mbona hivi mnampeleka mbio mtoto wa watu? Mwache basi amalize mara hivi.
Anacheka huku anaongea.
Anafurahi uongee. Safi, mbona ni nzuri.
Kaza kidogo.
Aha.
On mood. Action.